Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online? Ni wakati tena tumekutana kwa zote ambazo trend kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Konde Boy, tuko hapa na Harmonize. Harmonize, watu wengine sasa hivi wakiwa wanajiita Mashe Sheikh MANSOUR, Diamond Platnumz akijiita Sheikh MANSOUR, jamaa mmoja ambaye anamiliki klabu ya Man City, tajiri mmoja huko kutoka nchi za Kiarabu, tajiri mkubwa sana, lakini Diamond sasa hivi anajiita jina hilo. Harmonize yeye bana ameamua kuja na taarifa moja hapa, anakwambia kuna vitu ambavyo vinaendelea katika mziki wa Tanzania, lakini yeye inatakiwa mjue ndo msanii pekee aliyebakia, ndo msanii mkubwa kuliko msanii yeyote hapa Tanzania. Yaani yeye mwenyewe anajikubali kwamba hakuna msanii yeyote hapa Tanzania anaweza kusimama mbele ya Konde Boy. Yeye ndo msanii mkubwa kuliko wasanii wengine wote ambao tunawafahamu mimi na wewe. Kwa manake Konde ndo habari ya mjini. Kwa zile mbambamba, maneno mengi, mara Marioo, mara Rayvanny na Fahyma, mara Diamond kujiita Sheikh MANSOUR, lakini anakwambia kwa sasa kwenye Konde Boy ndo Bongo Flava. Yaani tukimwongelea Konde Boy basi tunakuwa tunaizungumzia Bongo Flava, na tukizungumzia Bongo Flava basi tunakuwa tunaizungumzia Konde Boy. Akasema call me number one, nobody can reach me. Hakuna mtu yeyote ambaye akamfikia kwenye level za kuimba. Mimi ni msanii namba moja, hakuna ananifikia kwa kuimba hivi sasa. Huu ni wakati wangu na nilijua hilo na nalijua hilo kabla haujaniongelea. Kumbuka mimi ndo msanii ambaye nimetajwa, niko nominated kwenye tuzo za TMA kuliko msanii mwingine yeyote. Kwa maana yake ndo maana anavimba na kusema kwamba yeye ndo msanii namba moja kwa sasa Tanzania. Hakuna msanii mwingine yeyote ambaye anaweza akamfikia, si Diamond, si Rayvanny, si Alikiba, si Marioo, si nani. Yani yeye anakwambia ndo msanii namba moja. Kigezo cha kwanza anachokwambia ni kwa sababu yeye ameweza kutajwa kwenye kategori ametajwa kwenye kategori za tuzo za TMA Tanzania Music Awards mwaka 2022 kwenye kategori nyingi kuliko msanii yeyote. Kwa hiyo hicho kitu kinaonyesha kwamba yeye ndo msanii namba moja kuliko msanii mwingine tena katika nchi hii ya Tanzania. Huyo ni Konde Boy. Lakini watu wanasema kwamba Harmonize inabidi watu ndo wakusifie, lakini sio wewe usimame na kujisema kwamba wewe ni msanii bora. Huwa namsikiliza Lionel Messi, mchezaji ambaye sisi tunaamini, watu wengine wanaamini ni mchezaji bora kuliko wachezaji wengine, lakini kuna wengine pia wanasema kwamba Cristiano Ronaldo ndo mchezaji bora kuliko mchezaji yeyote. Lakini yeye Lionel Messi huwa anasema kwamba unajua unaposema kwamba mimi ni mchezaji bora kuliko wengine, hapana. Acha watu ambao wanakutazama ndo watoe maoni kwamba wewe ni bora kuliko watu wengine. Lakini ukija mbele ya media ukasema kwamba I'm the best kuliko mtu yeyote, inakuwa ni uongo, kwa sababu wewe unajihisi hivyo, lakini watu wanakuona tofauti. Kwa acha watu waamue nani ni bora na kuliko na nani ambaye si bora. Kwa Diamond, Harmonize kusema yeye ni bora kuliko wasanii wenzake, basi hapo ni mtazamo wake, lakini sisi huku ndo tunajua nani ni bora na nani si bora. Wasa kwamba Harmonize kweli anaandika sana, anaimba sana, anajua sana, ila kuna sehemu ana shida hapo. Hata mimi kidogo beti langu alishakuwa asilimia 30. Kwanza wasanii wengi tu Bongo bado hawajui kula na vipofu. Chibu Diamond ndo anajua peke yake. Wasema anayemdanganya anampotosha sana, maana mziki unahitaji vitu vingi sana. Kwani mziki wa Harmonize una tofauti gani na mziki ule alioimba Mr. Yebo? Ushauri, ajitahidi tu kula na kipofu. Na leo nimemuwaza kwa wale wanaona Harmonize anaopiga mwingi, lakini kifupi ni kwamba mwamba anajua kuimba sawa, lakini kuna vitu vingi sana kwenye mziki inatakiwa uvifanye ili uweze kufika mbali na kuongelewa na kuonekana wewe ni bora. Sio kuimba tu, mziki sio kuimba tu, kuna mambo mengi ya kuyafanya mzee baba ili uweze kuonekana wewe ni bora. Wasema sasa tuzo za TZ anavimba hivi kweli? Siku akiwa nominated na kina Burna Boy, kina Wizkid, si atavimba sana? Tuzo zenyewe ni za Bongo, alafu najiona kwamba eti umebe nominated sana kuliko msanii yeyote. Sidhani kama Zuchu utakuwa umemzidi, kwa sababu Zuchu yupo kwenye kategori kama 5 kama sio 6, alafu wewe yupo kwenye kategori 4, alafu unajifanya eti ni msanii mkubwa wapi? Wasema kwamba tusisahau upo kwenye nominated kwenye tuzo za Tanzania Music Awards na wenzio washawahi kuwa nominated kwenye tuzo za Grammy. Majani ni mbaya sana.
Wasema kwamba hakuna mtu anayejipa mwenyewe unamba moja, atapewa na raia, aache umama. Wasema kwamba watu wafupi tuna kazi, kaona ajisifie mwenyewe. Apitieni posti za Jamali, amezungumza vizuri sana kuhusu bangi. Mtu anayetumia bangi namna hii huwa anajikuta yeye ni bora kuliko watu wengine wote. Wasema achana na Simba mwenye mziki wake. Zuchu yuko nominated, anashia kutajwa kwenye MTV, ashatajwa kwenye mwaka jana pia alitajwa kwenye tuzo kubwa tu. Alafu wewe kwenye tuzo za Bongo Bongo unakuja juu unasema kwamba eti wewe ni msanii mkubwa. Kwa kipi hasa? Wasema shindana kwanza na Vanny Boy kwanza, akimshinda ndo upande kwa Alikiba, ukimshinda ndo upande kwa Diamond. Ushapotea kama wengine tu. Ushauri wangu tu, tuzo za TMD, za TMA hata Marioo yupo kwenye kategori nyingi. Kwa hiyo usijikute wewe ni msanii mkubwa sana kwa tuzo za ndani ya nchi. Wasema tuzo za Sound City Africa zilizofanyika Nigeria, Zuchu alikuwa nominated kwenye kategori 5. Diamond alikuwa kwenye nominated kwenye kategori 6. Kawaida tu. Alafu inakuja takataka inalinga tuzo za Dar es Salaam. Ndio msanii mkubwa kweli jamani. Ukishavuta tumbaku utuache kwanza, kwa sababu akili yako inakuwa imevurugika sana. Inaonekana una mambo ya ajabu kweli kweli. Unakuwa unafikiria mambo ya kijinga tu. Sasa kwa mziki gani ambao unaimba wewe mpaka ujikute eti wewe ni msanii bora kuliko wasanii wengine hapa Tanzania? Acha hizo. Wasa kwamba huyu kaka sijui kama atakuja kufanikisha, sababu anajigamba sana. Na Mungu siku zote hataki mtu ambaye anajikweza. Mtu akijikweza kwa Mungu, basi Mwenyezi Mungu huwa anamshusha. Aache kujikuta anajua sana, wakati ni mtu wa kawaida sana kwenye kuimba. Hauna kitu chochote ambacho kinashawishi kwamba wewe ni msanii bora kuliko wasanii wengine Tanzania hii. Hapana. Wapo wengi sana ambao wanakuzidi. Kuwa kwenye kategori 5 si kwamba ni kigezo cha kwamba wewe ni msanii bora kuliko wasanii wengine katika nchi hii ya Tanzania. Hapana bro. Nakataa, nakataa tena. Jitathmini mara mbili mbili, acha kuwa unaongea vitu ambavyo vinaleta ukakasi kwa mashabiki zako mzee baba. Konde Boy, jiheshimu sana kwa kweli, acha kuwavunjia nidhamu, heshima wasanii waliokutangulia kwa kujiona wewe ni bora kuliko wasanii wengine. Sasa kwamba anayekudanganya anakupotosha. Maana mziki unahitaji vitu vingi sana. Kwani mziki wa Harmonize una tofauti gani na wasanii wa zamani wale wakongwe? Mzee baba, acha kujikuta unajua mziki, acha kabisa. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, tutapita nayo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2 Guys Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jah akibless. Naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info nyingi zaidi. Ciao.